Tunafahamu kombe la Muungano limerudi bila Yanga. ALIKAMWE ametoa neno kuhusiana na Yanga kutoshiriki mashindano hayo, huku Simba ya Tanzania Bara ikiwakilisha hapa pamoja na Azam FC. Hii ni mara baada ya TFF kutangaza kombe hilo kurejea kwa miaka 20 halikuwepo, limerejea tena wakati taifa linasherekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF inasema TFF kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF zimetangaza kurejea kwa kombe hilo, huku ikibainisha kuwa timu za Simba na Azam FC kutoka Tanzania Bara zitashiriki katika mashindano hayo ya mwaka huu yenye sura ya uzinduzi wa kombe hilo, huku kwa upande wa visiwani timu shiriki ni mabingwa wa Zanzibar KMKM pamoja na KVS. ALIKAMWE ametoa neno kuhusiana na Simba kushiriki mashindano hayo huku Yanga haitashiriki mashindano hayo kwa wakati huu. Yeye ameposti picha ya Simba akiwa amesinzia au amelala na kuandika hivi: Zanzibar tushiriki, lazima tufuatilie maendeleo ya mai wetu. Anasema Zanzibar hatushiriki, lakini lazima tutaenda kufuatilia maendeleo ya mai wetu. Hii ni nukuu ya ALIKAMWE. Utafahamu Simba na Yanga zilicheza na Simba ikafungwa magoli 2-1 katika dabi ya Kariakoo na ikawa jumla ya magoli 7-2 ambapo Yanga imeifunga Simba kwa msimu huu wa 2023 2024. Na hapa ALIKAMWE ni kama anachagiza hiki ambacho kinaenda kutokea. Yanga haitashiriki, lakini Zanzibar tutapata wawakilishi wawili ambapo ni Azam FC pamoja na Simba ambazo zitashiriki, lakini ALIKAMWE yeye anasema wataenda kufuatilia maendeleo ya mai wetu. Wamemfunga magoli 5 Novemba 5 mwaka 2023, msimu huu huu wa 2023 2024, wakarudia kile walichokifanya, lakini magoli 5 ya kufika, wakashinda ushindi wa magoli 2-1, ikawa jumla ya magoli 7-2, na ALIKAMWE anaendelea kuchagiza hapa.